Yes, China. Iko hivi bana, kilichotokea ambacho kina trend mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Uncle K. Kwanza unaionaje mzee baba? Alikasusa wewe umeniwekea karanga zenyewe kabisa zile za kubanjua, za Wagogo.
Za kubanjua Za Wagogo wenyewe. Hizi za Tanzania hizi. Siku hizi kuna karanga mpaka za China. Unakula karanga kama yani hata kibogoyo na
Inapita.
Karanga inatakiwa iwe ngumu bwana.
Hizi sisi ndo zako hizi tunatengeneza mashine za kusagia hizi na
Najua kwenye mashine nyingine hizo unajua zina mashine mpaka unasikia kuna mlio inalia.
Mwanangu utamu fulani wa amazing sana. Yaani kwamba alikasusi karanga mbichi. Tena zile zenyewe mbichi origin za kubanjua.
Za kubanjua.
Bana sasa
hapo bwana, kama msela haikufai. Kwa sisi tulioa.
Acha bana. Ndaungulia hivyo hivyo. Bana. Umemsikia Uncle K? Uncle K umemsikia?
Wa ukae.
Wakae.
Katema cheche.
Kaamua awaambie wananchi.
Yaani anasema mambo hadharani.
Mambo hadharani.
Kasemaje bana, leo sijapita kwenye mitandao huko.
Kawaambia wananchi kwamba wamelalamika, oh hakuna demokrasi nini, wanalalamika oh kwa nini Ridhiwani kwenye jimbo lake Chalinze pale kapita bila kupingwa. Hapo ndo anasema hivyo, na akaambia sasa ndo katoa ufafanuzi.
Anasemaje?
Anasema kwamba alipita mara ya kwanza ile serikali iliyopita, kapita serikali hii nyingine ambayo imeisha Ya Magu.
ya Magu.
Yaani kapita awamu hizo mbili Na hii ya tatu.
tatu na hii ya tatu. Sasa
bila kupingwa pale Na watu hawajahoji.
na watu hawakuhoji.
Sijui hamna demokrasi. Sasa tukaiweka wazi. Kasema kapita huyu. Pale unajua Uncle K anaongea kama vile, yani kama vile kamsahau, kama vile sio mwanae.
Kampotezea.
Yaani kampotezea, ila kasema Ridhiwani.
Kafikisha message.
Kafikisha message. Au hapo anaongea huko anacheka. Nimeipenda.
Sawa sawa.
Sasa huko watu wanaongea huko. Hamna demokrasi, hamna nini.
Mimi nitamani nisikie clip. Wewe unayo?
Mimi nayo.
Baki leo sijapita kabisa kwenye mitandao.
Ngoja ni play.
Hebu ni play.
Hii hapa.
Na huku kwetu huku hakuna wasiwasi. Mkoa wa Pwani huu, wilaya ya Bagamoyo ni wilaya ya CCM.
Anacheka.
Yaani watu waliona Ridhiwani kapita bila kupingwa, wakasema unajua hakuna demokrasia. Hata uchaguzi uliopita hakuwa na mpinzani ndani ya CCM. Na kabla ya hapo pia uchaguzi mwingine ule pia hakuwa naye mwingine. Kwa hiyo unashangaa safari hii katika wilaya, katika mkoa wa Pwani huu kwa kura za CCM wilaya ya Bagamoyo inaongoza. Kwa hiyo usishangae yanayoendelea. Ni mkoa, ni wilaya ya CCM. Hatuna diwani wa chama kingine, hatuna mwenyekiti wa halmashauri wa kitongoji wa kijiji wa chama kingine wala wa kitongoji. Wala si kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu tu chama chetu kinakubalika katika wilaya na mkoa wetu.
Unasikia?
Nimesikia vizuri. Nimemuelewa. Kamaliza.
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 Sasa mimi ngoja niendelee kubanjua karanga. Alafu nikusikilize wewe unasemaje.
Banjua karanga. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi huko alikosema bwana, haya maneno aliyosema bwana Jakaya wa Ukae, mzee wangu, ni maneno sahihi kabisa. Kwa sababu gani nasema sahihi? Mimi natokea huko.
Au
Yani kwa kifupi Ridhiwani mie mbunge wangu. Kwa upande wa nyumbani.
Chalinze.
Acha huku ninakokaa. Umeona?
Kwa upande wa nyumbani kwenyewe, nyumbani.
Sasa labda mimi ningemuongezea kitu kimoja ukae. Umeona? Jimbo la Chalinze, jimbo la Wakwere. Najua kashindwa kusema hivyo.
Haya, Wakwere.
Kashindwa kusema hivyo, anajua ataleta ukabila.
Wakwere. Ukabila.
Hatakiwi afanye hivyo kama kiongozi. Na yeye ndo mzee wa nchi alobaki.
Kwa hiyo umeamua kumfanyia hivyo anko.
Mimi nimeamua kumalizia lile jimbo la Wakwere.
Na yeye ni Mkwere.
Ni Mkwere. Si unanielewa?
Sijakuelewa.
Hilo la kwanza.
Ehe.
La pili, Wakwere sifa yetu, hatuna unafiki.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Rili.
Ukikosea tunakupa makavu live. Umeona? Yeye mwenyewe Mzee Jakaya kipindi ambacho mbunge pale alikusahau kidogo sehemu moja inaitwa Miono. Alikwenda awamu ya pili walimwambia, ambia umetutupa bwana.
Kwa hiyo anko alimwambia hivyo?
Ilibidi tena kwa waziri walimwambia bwana, huko wewe umetusahau na sisi bwana safari hatuko na wewe. Ilibidi mpaka waombe radhi.
Aombe radhi. Uzuri wake wa anko hoga akikosea anaomba. Yaani ndo
Umeona? Kwa hiyo lile jimbo ni la Wakwere na Wazigua, na sifa ya lile jimbo Wakwere na Wazigua ni watu wako pamoja. Si unanielewa?
Sijakuelewa.
Haya makabila mengine yanakuja juzi juzi, yamekuja juzi juzi. Lakini kule Wakwere, Wadoe, Wazigua ndio nyumbani kwao. Wale bwana sisi hatuna unafiki kama sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sababu kubwa kwanza ya Ridhiwani kushinda, kupita bila kupingwa. Sawa? Ni hiyo nakwambia mimi.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Lakini sababu ya pili, bahati nzuri mimi Ridhiwani namjua kama mbunge wangu. Sawa? Ridhiwani kumjua waziri. Si unanielewa? Ridhiwani kumjua waziri, labda atangazwe kwenye redio huku au wapi, lakini akifika jimboni kwake ukiambiwa huyu waziri wewe ukubali.
Nikukatishe tu hapo. Mimi nikukatishe. China. Mimi katika mimi napita pita mikoa mingi mingi. Na chocho nyingi nazipiga. Bagamoyo mpaka Msata kule, jimboni kwake kule. Chalinze, Morogoro napita sana. Kuna kijiwe nilipita cha bodaboda. Unajua mimi sina mzee na napenda sana kufanya mambo yangu yeye. Nikauliza tu wana fulani, oye. Bwana aje? Nimechi pale kama dakika 10 ngapi? Nikaa namuita hivi hivi hivi. Naona mna hichi hapa kitu hichi hapa naona kama kitu kizuri hichi hapa ambacho mnacho. Wakanambia mbunge wetu wewe mwanetu yule anatufanyia mambo mengi hapa. Unaona bana. Labda Ridhiwani atakuwa anafanyaga vitu vyake underground kwa support wana ni washikaji. Sasa
Kwa hiyo ndio maana nikakwambiaje, kumjua waziri, yaani kwamba huyu waziri, umeona? Labda kwa tangazo waziri, umeona? Mimi wakati mwingine unajua mpaka nastukaga. Hivi Ridhiwani waziri? Baada ya kataja sijui nini, lakini akiwa kule ni mwananchi wa kawaida kabisa, yuko simple, unamfikia kirahisi. Hilo la pili. La tatu, sawa? Yule bwana akitoa pesa anafuatilia, yaani yale maendeleo ya kule anayafuatilia. Yule bwana ana shule inaitwa Ridhiwani Secondary School, shule yake.
I see.
Umeona? Si unanielewa? Na inafundisha vizuri.
Shakuelewa.
Ipo pale Kiwango. Umeona? Kuna shule iko Mandela. Mimi binti yangu anasoma ile shule. Nimempeleka mwaka, ndio yuko mwaka wa kwanza. Mwaka huu ndio yani tuseme mwaka huu ndio kaingia. Si unanielewa?
Shakuelewa.
Hajamaliza mwaka, yule binti amekuja likizo, hii likizo ya juzi. Nilimkuta anachezea kompyuta yangu nyumbani, nitaka kumsema wewe bwana, vipi unataka kuharibu? Akasema baba, mbona vitu vya kawaida hivi? Nikamuuliza vitu vya kawaida nini? Bah, tunasoma shuleni.
Yani
Hajamaliza form 1 anachezea kompyuta. Jimbo la Ridhiwani hilo.
wanafunzi wanaelewa.
Wanafunzi na nakwambia hiyo vichwa, yaani sio kama hiyo shule, nakwambia sio kama anaenda watu wajinga wajinga. Umeona? Kwamba vitu kama hivyo Kwa jimbo la Chalinze ni vitu vya kawaida. Huku nashangaa mtu eti shule ikifundishwa kompyuta basi mpaka matangazo. Kwa hiyo Ridhiwani hana hizo. Yaani yeye hana ile sifa ya kujitangaza tangaza kama viongozi wengine.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Lakini angekuwa anajitangaza hata watu wasingesema ya maneno anayosema. Tuje kwenye maji. Umeona?
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Mimi Ridhiwani akipokea simu kwenye Alikaswenga itakuwa unyama sana.
Eh.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Atakuwa busy sana sasa.
Ngoja ngoja kwanza, akipokea tu kwenye afu mimi nitamuuliza.
Number you're calling please try again later.
Ngoja tu kwa mara ya mwisho. Ita. Ita. Inaita.
Sawa sawa.
Akipokea tu. Nitaka tumsikie tu yeye anasemaje?
Na ana mipango gani?
Ana mipango gani?
Eh.
Yaani hilo ndio nataka kujua.
Basi hana mpinzani. Lakini tunatamani tujue anataka kutufanya wananchi wanataka kujua.
Ana mipango gani? Mipango yako ni mipango gani?
Mimi naona yuko busy huyu bwana kwa sababu kwa mamlaka
Haya. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo yuko busy sasa hivi blaza.
yuko busy.
Sasa sikiliza.
Nimekwambia mawili. Nimekwambia swala la kwamba ni mtu wa watu. Anaanzisha michezo yake, michezo ya Ridhiwani Cup, sijui nini nini. Yuko simple. Umeona? Kwenye swala la mambo ya maendeleo ya elimu haya. Yuko vizuri, ni mfuatiliaji mzuri. Twende kwenye maji. Mimi hapa Dar es Salaam kuna shida ya maji, lakini kule kwetu shida hiyo hamna.
Mwanangu, ukiongelea maji, maji tu sisi hapo Kinondoni Mwananyamala hajatoka siku tatu.
Ndio maana nimekwambiaje, hapa Dar es Salaam si tuna mbunge hapa, lakini wewe unasema siku tatu, hapa Kinondoni hapa mpaka tunachota maji ya kisima. Wale watu wanaosukuma na nani wale.
Lakini Chalinze
Chalinze hilo halipo. Mimi nakwambia. Umeona? Kwa sababu nakwambia hivyo, mimi bi mkubwa yuko pale. Alafu sasa hata upatikanaji wenyewe wa maji. Umeona?
Ni shida.
Mimi bi mkubwa aliniambia, "Oh bana, mimi nataka niweke bomba hapa." Nikamwambia, "Ah, bana wewe una hela kuweka bomba?" Ah bana, sisi tumepitishwa sijui nini nini. He, zile zile senti ndogo ndogo unazompelekea hizo hizo.
Kaweka nani?
Weka maji. Ukifika pale maji yanatoka kama nani?
Kama mitaa ya Ikulu.
Sasa wewe mtu unamnyimaje? Hivi wewe unataka nini sasa kwa mfano?
Watu wanahoji.
Kwa sababu vitu muhimu kwenye maisha, maji, umeme, umeona? Umeme Chalinze story. Yaani nani mpaka siku moja walikuwa wanatutania kwa kweli, watu wengine sasa wanatutania kwamba Jakaya eti alienda sehemu aliwauliza wananchi, muonda mazi muonda umeme. Wananchi wanachonda umeme chimemeta.
Maana yake nini?
Kwa hiyo
Ambao hawajui Kikwere.
yani wanataka umeme wang'ae.
Wanataka umeme wang'ae.
Umeona? Sasa wewe unataka nini sasa? Kwa mfano ndio kumpinga Ridhiwani, unampiga kwa nini sasa?
Unajua na hata
Kwanza hatuna unafiki. Unajua shida moja baadhi ya Watanzania, unaweza ukafanywa mambo mazuri alafu bado ukaleta unafiki. Yaani mtu anakufanyia mambo mazuri lakini kwa bado una nani?
Bado Au labda kwa sababu ni mtoto wa rais, wa aliyekuwa rais.
Unaona? Wa kweli hawana hizo.
Ndio maana watu wa Tanzania wanahisi kwamba kuna upendeleo fulani.
Kwanza nakukalisha.
Wakati hata kama akiwa mchapakazi vipi, hata kama akionyesha ni kwamba akapiga kazi mpaka jasho la jino likamtoka.
Na ndio maana mimi namuelewa Ridhiwani kwa sababu babake alishakuwa rais. Sasa akifanya kama yani akipush ile kama watu watasema anafanya hivi kwa sababu ya baba yake. Kwa hiyo anajitahidi kujificha sasa. Ndio maana nakwambiaje hata yale maendeleo anayoyafanya hayatangazi. Si tunaona sehemu nyingine watu wanavyotaka sifa.
Of course kama of course na hanaga media. Yaani
Alete media ya nini? Yeye anachapa kazi.
Lakini kitu ambacho mimi na hoji kwa Ridhiwani, na hoji tena na hoji sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kwanza pamoja na nature iko kwenye, yani uongozi uko kwenye nature yake.
Umeona? Kuanzia mababu zake huko.
Mimi
Sawa.
najua nimefuata nani naelewa. Kwa nini Ridhiwani wanamhamisha hamisha?
Wapi?
Yani akitoka anaweza kaa kidogo hapa wizara fulani ambayo labda atakuwa ndo anataka kuifanyia vizuri, mara aende sehemu nyingine.
Kwenye wizara. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuhamishwa kuna sababu nyingi. Umeona? Yaani kwa mfano rais anaweza wizara hii si amekaa Ridhiwani kwa mfano. Yaani kuna mambo kashamwagiza kayatekeleza. Umeona? Sasa anaona sehemu nyingine inaregarega. Kwa kuwa huyu kayatekeleza vizuri, anatamani sasa amchukue ampeleke pale ili akafanye nini? Kwa mfano kama alivyokuwa huyu naibu waziri mkuu Doto Biteko. Alifanya mambo mazuri sana kwenye madini pale. Lakini huku kwenye TANESCO kulikuwa kuna legalega. Kwa hiyo mama akamtoa pale pamoja na mazuri aliyofanya, kamtoa pale, bwana niokolee jahazi na huku jahazi huku linazama.
Sasa jahazi lilivyonyanyuka,
Umeona? Kampeleka pale, kampa wizara ya nishati na kamwongeza na cheo kingine. Kwa sababu gani? Huku alifanya vizuri. Kwa kuhamishwa kwenye wizara kuna mambo mawili. Aidha huku umefanya vizuri sana, umeona? Au mama anajua huyu bwana taaluma yake huyu hapa nimemwonea huyu, natakiwa nimpeleke.
Peleke sehemu fulani.
Ila sasa sisi Waswahili tafsiri zetu zinakuwa potofu hasi, kwamba yani watu wanatafsiri kwamba ukihamishwa wizara hii ukipelekwa wizara hii kwamba huku umeshindwa. Umeona? Lakini mimi kwa mtazamo wangu kwamba ukitolewa wizara hii ukipelekwa wizara hii, manake hapa yale maagizo ulioagizwa umeshayatekeleza. Yaani rais anakuita hapa kwa uelewa wangu mimi kwa kazi maalum. Ile kazi ukishamfanyia manake hata akichukua mtu mwingine manake pale anaendeleza.
Sawa sawa.
Wewe sasa anakutoa anakupeleka sehemu ambayo kuna changamoto.
Pameshanyooka.
Si unanielewa?
Sawa sawa.
Ndio hicho kinachotokea. Umeona? Ndio maana nikakutolea mfano hata Doto Biteko alipokuwa madini alifanya mambo mazuri sana. Umeona? Lakini huko TANESCO kulikuwa na legalega, mara umeme, mara mgao. Wewe sasa hivi mgao unauona? Si mambo yanapungua kidogo. Nimetolea mfano hiyo.
Nimekuelewa kweli. Wewe unafikiri kwa nini anko mpaka akamsemea? Kwa sababu kulikuwa hamna msemaji mwingine aenda kumsemea. Ndio maana yake.
Anko kumsemea kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza, kelele zimekuwa nyingi sana. Yaani watu wamepata, unajua watu wanatafuta sehemu ya kuchapia. Sasa alivyoona bwana Ridhiwani kapita bila kupigwa, hapa hapa huko kwa mtoto wa rais.
Hapa ndo
Kwani wangapi wamepita bila kupigwa? Mbona Doto Biteko kapita bila kupigwa? Yule mtoto wa rais.
Wengi wengi wengi.
Nani kuna mtu ana mashaka na utendaji wa Doto Biteko?
Sidhani. Sidhani huyu tutamzungumza kwenye Alkasusi. Tutamweka
Yaani si demokrasia. Yule mbona kapita bila kupigwa? Kwa nini unamhoji Ridhiwani? Kwa sababu mtoto wa rais. Umeona? Haya, mama nani, mama Salma. Kuna mtu ana mashaka na utendaji wake? Sisi tuko karibu karibu naye kule, harufu ya wanasema ukikaa na uwalidi, ukikaa karibu na uwalidi lazima nawe unukie.
Lazima nawe unukie.
Jimbo lake anachokifanya kule. Sisi huku tunapata zile barabara zinavyochokwa zinakuja mpaka kwetu na sisi tunapata faida.
Mnapita hampati madhara ya nini ya magari yenu kuvunjika spares zenu.
Hizi Ana nini yake mambo yao sio mtaalamu sasa, sio wama sio nini.
Ndio mambo ya wanawake.
Anasomesha mabinti ambao nafikiri wazazi wao maskini nini.
Na wale waliozaa. Yani anawasaidia, anasaidia mabinti.
Sasa unataka mtu aina gani sasa? Unamwachaje mtu kama huyo?
Tumwache tu mama. Mimi niko kwa Ridhiwani. Unafikiri ajipangaje? Yaani kama unampa ushauri fulani hivi, unafikiri ajipangaje?
Mimi ushauri naompa kwanza, asijione yeye mtoto wa rais.
Na
Yale mazuri anayofanya ayatangaze. Inawezekana hizi kelele wanazozisema watu hizi hawajui kumbe anafanya nini. Kumbe anafanya mazuri, watu wanamuelewa.
Watu hawaoni.
Umeona? Watu kwani watu wote wanakaa Chalinze? Umeona? Lakini sasa yale mazuri yale anayoyafanya ayaweke hadharani.
Sawa sawa.
Asiogope. Umeona? Nakumbuka niliona clip moja Millard Ayo alimhoji yule nani Jessica mtoto wa
Jessica Magufuli ya.
Anasema alipopata kazi baba yake alimuita akamwambia hivi, huu urais wa kwangu mimi.
Sawa sawa.
Ukienda huko ukaheshimu wazee, ukaheshimu wakubwa, ukaheshimu kile, usije ukafanya chochote ukajua kwamba eti mimi babangu rais. Huu rais
ni wa kwangu.
Kwa hiyo mimi Kwa hiyo wewe kafanye na yeye yako.
natumia kabisa.
Kama wewe. Umeona? Kwa hiyo na mimi ninachomshauri Ridhiwani, hizi kelele zote inawezekana zinasababishwa watu hawajui anafanya nini. Sio umenielewa? Kwamba kwa na mimi na nukuu kauli ya Jessica mtoto wa Magufuli kwamba Ridhiwani ajue kwamba urais ni wa baba yake.
Sawa sawa.
Sio wa kwake yeye. Yeye haumuhusu urais wa babake. Babake kapambana, anajua mwenyewe alipambana mpaka akafanya nini? Akapata urais. Ule haumuhusu. Kwa hiyo na yeye anatakiwa apambane, umeona, na maisha yake. Umeona, kwenye karia yake. Yaani watu sasa wamjue Ridhiwani nani kama babake alivyojulikana, alipata heshima. Umeona?
Anapendwa sana.
Ana wajibu akienda kwenye jimbo lake, anachukua waandishi wa habari, anachukua makamera.
Ukaona kwa sababu ndio dunia sasa hivi.
Jamani, Ndio dunia tuliokuwa nayo. Umeona?
Yaani hii sio kwamba
Usije kusema labda nikifanya hivi baba, labda watu watachukua mimi mtoto wa hivi.
lakini Inawezekana anakatazwa.
Anatakiwa muelimishe sasa babake kwamba baba, huu urais wa kwako. Na mimi nina maisha yangu. Umeona?
Old school, old school. Hapa ni new school. Unaona Makonda anachokifanya.
Anachokifanya kile. Unataka kuniambia Ridhiwani anashindwa kufanya kitu kama
Sio kwamba anashindwa, anafanya lakini vionekani, inawezekana.
Ndio maana mwambiaje? Ndio maana nimenukuu kauli ya nani, ya Jessica alipoambiwa na baba yake, huu urais wa kwangu mimi.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Cha kuelewa.
Kwa sababu haya yote yanakuja labda mtoto wa rais ndio maana akapita bila kupingwa, hafanyi lolote hapa, anapitishwa tu. Kumbe yule anafanya vitu. Mbona? Ndio maana nimekwambia ana mpaka sekondari ya Ridhiwani. Umeona? Maji kule sio shida tena.
China.
Umeme kule sio shida.
China.
Mashule yana kompyuta.
China.
Unamwachaje mtu kama huyo?
China.
Utakuwa wewe kichaa.
China.
Alafu liwe jimbo la Wakwere. Wakwere sisi hatuna unafiki.
Bana, unaangalia Alikaswenga, mimi na China ndogo hapa. Bana, taja namba zako. Mtu akihitaji mashine ya kukamulia juisi ya miwa, mashine ya ku chop chop ile mboga,
Kuna nazi, mashine ya peanut butter, mashine ya kuchambua kisamvu, ya kutonga kisamvu, mashine ya kukatakata mboga za majani.
Kabisa.
Njoo hapa kama una idea yako, njoo tufanye kitu hapa.
Namba zako.
Wiki hii kuna kitu nakiandaa hapa.
Na kitu.
Kuna kitu nakiandaa.
Basi
Hicho kitu kidogo nataka nikilete kwenye Alkasusu wakione.
Sawa sawa. Bana, sisi tunaondoka. Ile namba yako namba ngapi watu?
0717 47 75 35. Njoo tufanye biashara, ajira zipo. Watu msitembee na mabahasha bahasha tu kutafuta kazi serikalini. Huku Uswahilini kazi kibao.
Bana, imeisha tena.
Asante sana.
Nashukuru sana. Hii ilikuwa ni Alikaswenga Ridhiwani.
Asante.